Like I said, ni information na maarifa. Back in 2 weeks ago nilikutana na mshikaji wangu wa kitambo sana. Moja ya kitu ambacho alikuwa ananieleza, alinipa story ambayo ilinifunza na mimi nikaona sio noma nikija nayo hapa pia kuishare kwenu ninyi. 2017 kuna mzee daktari mstaafu alinikataza kutumia vyakula vingi na maziwa yakiwemo. Hapo namnukuu. Nina kiburi kikubwa nikakubali pale, ila sikuacha kunywa maziwa kwa sababu nilifundishwa umuhimu wake kwenye mifupa na mwili. Juzi nimeenda kufanya check up, imenichukua kama 110,000 mshikaji wangu, nimekutwa na inflammation. Akanionyesha paka risiti. Akaendelea kuniambia, dokta alikuwa ni mwanangu tu. Akasema unakunywa maziwa? Nikajibu yes. Akasema tumia hizi dawa. Nikasema no thank you. Akaendelea kuniambia, unajua more of the story, dunia unayoiona wewe ilishaisha 1900. Kila unachokiona leo ni program ya Matrix, yani mfumo. Kila kiwango na mfumo kitatokea. Mfumo ni nani? Mfumo ni mwalimu wako, polisi, daktari, hakimu, feminist, mchungaji na siasa unazoziona. Akaendelea kuniambia, Morpheus kwenye movie ya Matrix alisema, tunawakomboa na mfumo, ila mfumo utatumia watu kupinga na hao watu wanaotegemea mfumo kuwaokoa. Ndio maana haijaja kampuni yoyote kunipinga ila wewe. Unasema nilianza kutumia maziwa tangu mdogo. Same applies kwenye fluoride uliofundishwa inasaidia kuzuia meno kuoza. Wakati ulikuwa na testosterone ya 600 ng DL 1999. Ila leo una 200 ng DL 2023. Huna hamu ya mapenzi na unatamani kufa kufa. Bado huoni ni shida? Akaendelea kuniambia, leo hospitali kuna kila aina ya dawa mpaka kupunguza mafuta mwilini. Bado unaona vitu viko sawa? Akaendelea kuniambia, hutokuja kuona kampuni ya Colgate au Blue Band ikikanusha hoja zangu kwa sababu wanajua sina madhara. Akaendelea kuniambia, kwa nini? Kwa sababu umeshameza uongo mkubwa na hutaki kuutoa kamwe. Nadhani mngejua umuhimu wa sukari inavyosaidia mwili na ubongo kufanya kazi, moto ungewaka. Ila je, faida ni nyingi kuliko hasara? Unajua sukari inafanya watoto kuwa jeuri na ngumu kuelewa. Unajua, unadhani kwa nini kila chakula kimeongezwa sukari leo? Mfumo unaokuwazia mema. Hatujui kitu Matrix ya you. Akaendelea kuniambia, unadhani hizi ni conspiracy theory? Basi hata hiyo elimu yako anza kujifunza upya. Akaniambia, maana elimu yenyewe umepewa na mfumo. Huwa nashangaa sana mtu ana msongo wa mawazo anapewa vidonge. Tuachane na shida ya mfumo na sukari, back to maziwa. Akaendelea kuniambia, swali linakuja, je, ni kweli maziwa ya wanyama ni mazuri kwa binadamu? Ndama akikua anaacha kunyonya. Kwa nini umekuwa na bado wewe unaendelea kunyonya? Njia rahisi ya kutoka kwenye huu mfumo ni kuuliza kitu na sio kuamini hoja zinazokuja na cheti na degree. Shule, mitaala, elimu ni mfumo tu bro. Tafiti nyingi sana zinasema umuhimu wa maziwa wanyama kuwa husaidia afya ya mifupa na kukupa madini mengi. Akaendelea kuniambia, na kuna kanuni zinazopinga ambazo hizi huwezi kuziona kama utakubaliana na kila wanachosema wataalamu. Sishangai mtu kunywa Mirinda orange na akaacha machungwa. Akaendelea kuniambia, maziwa yanaleta mafuta mabaya, mioto, mivurugiko ya homoni ya kemikali nyingi kwenye maziwa kwa sababu ya sindano na madawa wanayopewa wanyama. Akaniambia tena, maziwa ya zamani yalikuwa na ufanisi na ila hawa wanyama wa siku hizi ni vyombo tu vya maabara na magonjwa na soko la madawa. Wizara za afya zinasema maziwa ni mazuri na wengine wanapinga. Kipi ni kipi? Akaniambia, achana na mfano wangu wa juu, chukua huu. Mtu aliyekunywa sumu hupewa kwanza maziwa, au wale wanaofanya kazi kwenye mazingira yenye uchafu na kemikali wanashauriwa kutumia sana maziwa. Kwa nini? Akaniuliza. Lakini akaendelea kuniambia, nanukuu, protini ya maziwa ikiingia haitibu mtu, ila huenda kukamata kila aina ya sumu au madini kwenye mwili wako. Hukusanya kabisa na kuzitoa nje sumu zote zisiweze kuingia kwenye mfumo wa mwili. Sumu iliyoshikwa na protini ya maziwa kutoka vyote, aidha kwa kutapika au haja kubwa. Vile vile unavyokuwa umekula chakula kingine chenye virutubisho vizuri tu kwa mwili, protini ya maziwa hukusanya vyote na kutoa nje na kuacha mwili wako mtupu. Akaniambia, watoto wengi ambao wametumia sana maziwa na wanyama huwa na matatizo baadaye, hayatokei kwa siku moja. Maziwa hushika madini mengi yote ya chakula unachokula, hivyo huwezi kufaidika na madini mengine.
Wanadamu pekee ndio wanapenda kunywa maziwa na wanyama. Yale maziwa ni kwa ajili ya ndama. Wewe ni ndama? Unatakiwa kunywa maziwa ya binadamu ambao ulishanyonya ukiwa mtoto. Ukishakuwa unatakiwa ule chakula kingine. Huwezi kukuta ng'ombe analamba maziwa ya mnyama mwingine, ila huu ni upuuzi tunao binadamu, paka na mbwa. Paka na mbwa hamna tofauti. Tofauti yenu ni ndogo tu. Wana mikia, wewe huna. Maziwa pia husababisha inflammation mioto kwenye mwili. Inflammation utaelewa vizuri pale utakapokuwa umejigonga au kuumia sehemu, vile namna ya kuvimba, maumivu, kubadilika rangi, hivyo ni mfano tu wa inflammation. Inflammation hii inaweza kutokea eneo lolote la mwili kutokana na chakula unachokula. Hii inflammation ni chanzo cha magonjwa mengi unayoona kama kisukari, pressure, magonjwa ya moyo, figo, kichwa na kusahau. Inflammation hupelekea hadi saratani. Unavyotumia vyakula kama maziwa huchochea inflammation mwilini. Sasa mi nachokuambia, tupo kwa ajili ya kuandlini relini na uanze kuuliza kwa nini, sio uangalie tu upande wa faida, na pia angalia side effect zake. Mi nikazichukua hizi mchizi alizoniambia. Like I said, ni information na maarifa.